Watu wawili, mume na mkewe, waliuawa usiku wa kuamkia leo na watu wasiojulikana katika eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega. Polisi wameanzisha uchunguzi kutambua kiini cha mauaji hayo ya kutatanisha.
Ni vilio vilivyotamba katika kijiji cha Panyako katika kaunti ya Kakamega, jamaa na marafiki wakiomboleza vifo vya Yusuf Shiundu mwenye umri wa miaka 29 na mkewe Wanjiru Shiundu aliyekuwa mjamzito wa miezi 3. Mwili wake Yusuf ukipatikana mtoni na wapita njia.
Kapata kijana amelala, ni kama shingo imevunjwa upande, mikono ni kama imejikokota hivi, ni kama amelalia tumbo. Nyumbani pia wamerepu mama, wamemuua.
Kulingana na Saum Mwanga aliyekuwa mkewe Yusuf, kuna jamaa waliompigia simu usiku huo wakimtaka atoke nyumbani mwake.
Ni kama walikuwa na lengo fulani au nia fulani. Sasa mimi mwenyewe kujijazia nikasema usiku hii saa 7 na mtu mwenye simjui kunipigia, nikaamua tu nisitoke kwa nyumba. Sijui walikuwa wanataka nini na sielewi.
Kila mtu na rafiki yake hapa, agomba ningi na mtu, akugomba nako na mtu yoyote.
Hata hivyo, afisa mkuu wa upelelezi eneo hilo Robert Mureithi alisema kuwa uchunguzi umeanzishwa kuwasaka watuhumiwa. Kulingana na Mureithi, marehemu alikuwa katika kundi la vijana waliokuwa wakisakwa na polisi kwa kuhusika na visa vya wizi wa kimabavu. Mili yao imepelekwa katika chumba cha wafu katika hospitali kuu ya Bungoma. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.